The family of a Form 2 student who died in school in a mysterious condition in Kinangop, Nyandarua County last week is now demanding justice. Kimuri High School management has termed the death of the 15-year-old as accidental after he fell while playing with his colleagues. But the family of Felix Omondi is alleging foul play, saying that their son was murdered through strangling by a Form 4 student. A group of students claim the student was murdered even as police moved in to question those who witnessed the incident. The suspect has since been sent away from school after the deceased classmates threatened to torch a dormitory where the Form 4 students sleep to avenge the murder. Trouble started on Thursday when the victim was involved in an altercation with a Form 4 boy around 6 a.m. over a cup of tea.
Kuchukua school fee. Sasa hapo hapo nikawaambia munipeleke niende nione mtoto wangu na macho. Nikakuta mtoto amelala hapo na uniform na tishu kwa mfuko. Sikusema chochote tena, nikaenda nikaanguka kwa ile kitanda. Nikalia, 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 nikalia kabisa kabisa. Na kutoka hapo sijajua ukweli kenye imeua mtoto yangu mpaka leo hii. Sijajua. Na kama ni hiyo shule ndio iko na hiyo shida ya kulea watoto wenye wanaua wenzao, hiyo shule ichukulie hatua.
Wakati wanachukua chai, ule kijana akakuja kuwasalimia, akasalimia huyu rafiki ya Felix. Kumsalimia Felix, kwenda kusalimia Felix, akamwambia hapana, mimi sitakusalimia. Akamwambia na sababu ya nisikusalimie, juu jana hukutufanyia vizuri. Unaona? Hiyo tu word ya kusema hukutufanyia vizuri, ule kijana ndio akatoa ile, akavua ile mavi ya baridi ya huyu Felix, akaenda nayo kwa laini ya chai. Unaona? Felix kwenda kuifikia, huyu jamaa alimchapa mangumi. Unaona, na kumshika koo. Akamkaba koo for a while, ambapo hata Felix sasa nikaa hata ile kuanguka nikaa sasa hewa ilikuwa imemuishia kabisa. Unaona? Kuanguka alianguka tu na akanyamaza.
Alianguka wakati aliteleza kwa sababu ya mvua, akateleza akaanguka, akagongwa na ukuta, akafaint. So wakabeba vijana wanne na headmaster, wakachukua wakapeleka Naivasha hospitali mahali alifariki.